Katikati ya 2020 dunia ilisimama, shughuli za viwandani zilisimama, watu waliacha kusafiri, watu waliacha kuendesha magari. Kwa dunia ilikuwa kwenye lockdown wanaita, sio? Maana yake ni nini? Maana yake ni mahitaji ya mafuta yalishuka kwa kiasi kikubwa sana. Hapa kwenye mwezi wa pili mwaka 2020 kuna wakati bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa karibu ni sifuri. In fact, watu waliokuwa wanafanya biashara ni wenye matanki. Kama mtu ana mafuta anatafuta namna ya kwenda kuyaweka mahala. Premiums zilikuwa almost zero. Kwa sababu dunia ilikuwa imesimama. Sasa mahitaji ya mafuta yakiwa hayapo, demand, kwa sababu dunia imesimama, wanaozalisha yale mafuta kwenye visima na kwenye refineries wanakochakata na wenyewe wanasimama kwa sababu hakuna biashara. Sawa. Kwa biashara ya mafuta duniani ikasimama, bei za mafuta zikawa chini. Sasa siku zikaenda, ikafika mahala watu wakasema tumechoka na hiyo COVID, tutaenda kazini, tutaanza shughuli, wacha tufanye inavyotufanya, sio? Kwa dunia ikafunguka kwa haraka sana. Lockdown zikaondolewa, viwanda vikafunguliwa, airlines zikaanza kuruka ndege. Sasa kufunguka kwa shughuli za uchumi duniani kukaleta mahitaji makubwa sana ya mafuta, wakati kwenye uzalishaji kwenye visima na refineries kasi ya uzalishaji ikawa bado haijawa kubwa, kwa sababu kwenye kuzalisha kwenye refinery na kwenye kisima sio kama unataka kufungua bomba, sio la maji, ni process.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Swala la bei ya mafuta, kama mnafahamu, jana imetangazwa bei mpya na bei imepanda, na ni jambo ambalo lilitarajiwa kutokana na mwenendo, kwa sababu bei ya mafuta na mwenendo wake unaweza ukautarajia kwa miezi miwili mitatu. Kwa hiyo kwamba bei za mafuta zingepanda mwezi huu ni jambo ambalo lilitarajiwa, na kwamba mwezi ujao zitapanda ni jambo ambalo ni la hakika, wala sio la kudanganyana. Sasa labda nieleze tu kidogo kuhusu bei za mafuta, kwa nini zipo kama zilivyo. Nchi nyingi zinaagiza mafuta nje ya nchi, kwenye nchi zinazozalisha mafuta. Sio kila nchi imebarikiwa kuwa na mafuta yake. Kwa hiyo nchi kama Tanzania tuko wengi ambao tunaagiza mafuta kwenye nchi zinazozalisha mafuta. Sasa mafuta ni bidhaa inayouzwa kwenye soko la dunia, na mwenendo wa bei ya mafuta duniani unafuata kanuni za soko, kwamba kunapokuwa na mahitaji mengi, bei inapanda. Kunapokuwa na upatikanaji mwingi, bei zinashuka. Demand and supply principles ndio zina apply kwenye bei ya mafuta duniani. Na ukitazama sasa mwenendo wa shughuli za uchumi duniani na masuala ya kisiasa duniani yanaathiri aidha upatikanaji au mahitaji. Sasa tukitazama kwenye miaka miwili iliyopita, tukio kubwa kabisa duniani ambalo liliathiri kila kitu lilikuwa ni nini?
COVID, sio? Kwamba kuanzia Disemba mwaka 2019 hasa hasa mwanzoni mwa 2020 kuja katikati ya 2020 dunia ilisimama. Shughuli za viwandani zilisimama, watu waliacha kusafiri, watu waliacha kuendesha magari. Kwa dunia ilikuwa kwenye lockdown wanaita, sio? Maana yake ni nini? Maana yake ni mahitaji ya mafuta yalishuka kwa kiasi kikubwa sana. Hapa kwenye mwezi wa pili mwaka 2020 kuna wakati bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa karibu ni sifuri. In fact, watu waliokuwa wanafanya biashara ni wenye matanki. Kama mtu ana mafuta anatafuta namna ya kwenda kuyaweka mahala. Premiums zilikuwa almost zero. Kwa sababu dunia ilikuwa imesimama. Sasa mahitaji ya mafuta yakiwa hayapo, demand, kwa sababu dunia imesimama, wanaozalisha yale mafuta kwenye visima na kwenye refineries wanakochakata na wenyewe wanasimama kwa sababu hakuna biashara. Sawa. Kwa biashara ya mafuta duniani ikasimama, bei za mafuta zikawa chini. Sasa siku zikaenda, ikafika mahala watu wakasema tumechoka na hiyo COVID, tutaenda kazini, tutaanza shughuli, wacha tufanye inavyotufanya, sio? Kwa dunia ikafunguka kwa haraka sana. Lockdown zikaondolewa, viwanda vikafunguliwa, airlines zikaanza kuruka ndege. Sasa kufunguka kwa shughuli za uchumi duniani kukaleta mahitaji makubwa sana ya mafuta, wakati kwenye uzalishaji kwenye visima na refineries kasi ya uzalishaji ikawa bado haijawa kubwa, kwa sababu kwenye kuzalisha kwenye refinery na kwenye kisima sio kama unataka kufungua bomba, sio la maji, ni process. Kwa hiyo kukawa na supply crunch, kukawa na shida ya uzalishaji wakati watu wamefungua viwanda, watu wanataka kufanya shughuli, dunia inataka kumove, umeona watalii wanakuja, mahitaji ya mafuta ya ndege. Kwa hiyo tukapata ongezeko la bei ya mafuta kutokana na post COVID recovery, kwamba baada ya COVID mahitaji ya mafuta yamekuwa makubwa, uzalishaji mdogo. Kwa hiyo mwenendo wa ongezeko la mafuta duniani ukaanza baada ya dunia kuanza kufunguka kutokana na watu kurudi kwenye shughuli za uchumi baada ya COVID. Ndo wimbi la kwanza la kupanda kwa bei ya mafuta, na sisi tukaanza kuiona hapa kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo ilikuwa ya kwanza, spike ya kwanza ya post COVID. Sasa baadaye kwenye mwezi wa kwanza mwaka huu kukawa na dalili kwamba Urusi inaweza kuvamia Ukraine. Sasa hapa duniani nchi ya kwanza kwa uzalishaji wa mafuta ni Marekani. Kwa sababu tunadhani mafuta yanazaliwa, hapana, nchi ya kwanza kwa uzalishaji ni Marekani. Nchi ya pili na ya tatu zinasogeleana ni Urusi na Saudi Arabia. Kwa Urusi ni nchi kubwa duniani, namba 2 kwenye uzalishaji wa mafuta. Kwa mafuta ya Urusi yakiondoka kwenye soko, dunia inatikisika. Sasa kwenye shughuli za biashara ya mafuta, tetesi kwamba inawezekana kukawa na upungufu inatosha kupandisha bei. Sio kwamba lazima kuwe na upungufu. Kwa hiyo maana watu wanasema kwani vita ya Ukraine ilianza lini? Hapana, siku tu Warusi walivyopeleka majeshi mipakani, maana yake ni tayari kulikuwa na tetesi kwamba inawezekana kutakuwa na upungufu wa mafuta. Kwa hiyo wakati ule ule bei zikaanza kuongezeka duniani. Vita ilivyoanza ndio haswa mgogoro. Lakini baada ya vita kuanza kukatokea vikwazo pia.
Urusi kutouza mafuta yake. Kwa hiyo watu wanaochakata mafuta wenye refineries na traders wakaondoa Urusi kama sehemu ya supply ya source. Kwa hiyo ukiondoa uzalishaji wa Urusi kwenye soko la mafuta duniani unakuwa na shida kubwa sana ya supply. Kwa unarudi kule kule kwenye principles za uchumi kwamba kama supply ni kidogo, demand ni kubwa, bei inafanya nini? Inapanda. Ni sayansi, wala sio siasa, wala sio maneno, ni principles za uchumi. Sasa je, kwenye bei tunavyopiga hapa nchini, ni kwa kiasi gani bei ya mafuta duniani inachangia kwenye kupanda kwa bei ya mafuta hapa nchini? Kwa sababu biashara ya mafuta ina gharama nyingi. Hata ukiagiza kitu chochote unachoagiza, si unapiga bei au kio mzalishaji, kwamba hapa gharama ya leba kiasi hiki, gharama ya kodi kiasi hiki, gharama ya kusafirisha kiasi hiki na kadhalika. Sasa ukipiga hesabu hapa kwetu kwenye lita ya mafuta, gharama ya kuyanunua huko nje ni zaidi ya 50%, na gharama ya kuyaleta hapa nchi ya kuyasafirisha na yenyewe ni gharama kubwa. Kwa hiyo sisi ni wahanga, sisi ni wachukua bei, yani sio waamua bei. Kwa sehemu kubwa ni wahanga wa mwenendo wa bei ya mafuta duniani ambao hatuna uwezo nao mkubwa wa kubadilisha. Huo ndio ukweli. Kwa sasa kuna ambayo tunaweza kufanya hapa, ikiwemo kuhakikisha kwamba biashara ina gharama zinapungua, miundombinu ya bandari inakuwa rahisi zaidi ili kutoongeza gharama kwa lita, na serikali inaendelea kuchukua hatua hizo. Na tunaongea na tuna ushirikiano mzuri sana na TAOMAC pamoja na wadau wengine kwenye mafuta kuhakikisha kwamba yale maboresho ya muda mrefu ambayo wamekuwa wanayaomba, na kumekuwa na kamati mbalimbali za kushughulikia swala la mafuta, kwa sababu katika sekta ambayo imekuwa na kamati nyingi ni hii ya mafuta. Kwa hiyo na kumekuwa na mapendekezo mengi mbalimbali ya kuboresha na kuimarisha tasnia hii, na bahati nzuri sisi tunayafanyia kazi, na kwenye bunge la budget tutatoa taarifa na mwelekeo wa mambo mapya makubwa ambayo tuna mageuzi ambayo tunataka kuyafanya katika tasnia hii kwa ajili ya kuimarisha na kuhakikisha kwamba inafanya kazi, ikiwemo jambo ambalo kwa muda mrefu tumekuwa tunalitaka la hifadhi ya kimkakati ya taifa ya mafuta, Strategic Petroleum Reserve. Tumeandaa waraka ambao tutaupeleka mbele kwa ajili ya uanzishwaji pamoja na kanuni mpya ya uanzishwaji wa Strategic Petroleum Reserve, hifadhi ya mkakati ya kitaifa ya mkakati ya mafuta, ili kwenye zama kama hizi basi tuwe na uwezo wa kuhimili mabadiliko hayo. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme ndivyo ilivyo, na hapa nimeonyeshwa bei kwamba mwezi Februari mwaka jana petroli kwenye soko la dunia ilikuwa ni dola 561 kwa tani, lakini Februari mwaka huu imepanda na kuwa dola 911, ongezeko la asilimia 62. Dizeli ilikuwa tani 500 ni dola 503 kwa tani, sasa hivi ni dola 823, ongezeko la asilimia 64. Na mafuta taa vile vile yameongezeka kwa asilimia 64. Sasa hii ni 2021. Ukienda sasa 2020 ukalinganisha na sasa February 2020 ukalinganisha sasa, ndio utaona ni zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka miwili Tunasema miezi 16 au 17, bei ya mafuta imepanda kwa 100%. Haijawahi kutokea kipindi kama hiki. Lakini serikali iko makini kuhakikisha kwamba yapo na yanapatikana, kwa sababu hilo ndio kubwa, kusitokee uhaba.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.